Ni mbegu ya kisasa ya mapapai inayoletwa kwenu na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine.
Kwa majina anaitwa Saguda Daniel Kadili, mwanafunzi wa uhandisi mwaka wa pili. Pia nawakilisha kundi namba 1 la extension. Katika mada yetu ya leo ya kilimo cha kisasa cha mapapai, tutabase katika mbegu ya aina ya Malkia. Mbegu hii aina ya Malkia ina faida nyingi. Mwongeaji anayefuata ataongelea hatua za upandaji, uzalishaji, lakini pia faida za mbegu hii. Lakini pia katika mbegu hii aina Malkia, ukiwa unaenda kuchagua mbegu dukani au katika maduka ya pembejeo, kuna vitu vya msingi vya kuangalia. Cha kwanza inabidi uangalie tarehe, lakini cha pili inabidi uangalie asilimia ya uotaji wa hiyo mbegu. Kwa utambulisho huo mfupi, namkaribisha mwongeaji au mzungumzaji anayefuata apate kuelezea hatua za upandaji na pia faida za mbegu ya Malkia.
Ni mbegu ya kisasa ya mapapai inayoletwa kwenu na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine.
Kwa majina anaitwa Idi Ramadhani Asmani, ni mwanafunzi wa Agriculture Engineering, nawakilisha group namba 1 extension. Mbegu hizi hupatikana kwa wakala wanaoaminika. Tunaangalia uhifadhi wa mbegu hizi kupitia maelezo yanayopatikana mbele ya pakiti. Tunaloweka mbegu hizi kwenye maji kwa muda wa siku 3 mpaka siku 4 kuondoa uchafu. Kila baada ya masaa 4 mpaka 6 tunabadilisha maji haya. Baada ya siku 3 mpaka 4 tunaweka mbegu kwenye kitambaa cha pamba chenye unyevunyevu kwa siku 5 mpaka 10 kwa dhumuni la mbegu kupasuka na kutoa mizizi. Tunaweka mbegu iliyopelekwa kwenye kiriba chenye udongo ulio na uwiano wa 3:2 wa udongo na mbolea. Baada ya hapo tunapeleka shambani mbegu zetu zilizokwisha kuandaliwa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Andrew Bundala Charo, nawakilisha grupu namba 1 Extension Pioneer. Nipo hapa kuelezea namna ya upandaji wa mipapai hii. Kwanza kabisa inatakiwa kwa hekari moja unapanda miche kuanzia 1000 hadi 1200. Umbali katika upandaji toka mche mmoja hadi mche mwingine ni 1.8 hadi 3 mita. Katika kila mche inatakiwa uweke mita kuanzia 1.8 hadi 2.5 mita. Pia umbali kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine ni kuanzia mita 1.8 hadi 3. Matumizi katika mbolea. Unashauriwa kwanza kabisa kitaalamu uweke mbolea ya samadi ambayo ni mbolea ambayo inatakiwa uweke mara ya kwanza unapoandaa shimo, unachanganya ili unapokuja kupanda ule mche wako uwe upate virutubisho mbalimbali. Pia baada ya muda unatakiwa utumie mbolea ya viwandani ambayo ni aina ya NPK, ambayo ni mbolea ambayo inakuwa na virutubisho vingi ambavyo vinahitajika na mmea huu.
Jina langu ni Lightness Kavishe kutoka grupu la Extension namba 1. Zifuatazo ni faida za papai. Faida ya kwanza, papai ni tunda. Kilimo cha kisasa kitatusaidia kupata matunda kwa wingi. Faida namba 2, mbegu za papai hutumika kama dawa, mfano kutibu magonjwa kama minyoo, matatizo ya uzazi kwa wanawake. Faida namba 3, majani ya papai hutumika kama dawa, mfano kutibu magonjwa ya tumbo. Faida namba 4, utomvu wa papai hutumika kutengeneza wino. Faida ya 5, miche ya papai hutumika kama biashara na kumpatia kipato. Mwisho, ewe mkulima, muda ni rasilimali. Tumia mbegu za kisasa za papai kwa mafanikio yako. Asanteni.
Ni mbegu ya kisasa ya mapapai inayoletwa kwenu na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine.